Fanyike. Tusubiri kuona itakuwaje. Mbali na hayo ni kwamba timu ya Red Eagles iliyoko mtaa wa Mathare imeibuka kuwa chimbo la talanta za soka nchini Kenya. Klabu hii imetoa baadhi ya wanasoka mahiri ambao wamechezea timu za taifa na wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 ama Junior Stars ukipenda, na vilabu vingi vya hapa nchini Kenya ikiwemo Sofapaka na Murang'a Seal. Wachezaji hao kwa sasa wanacheza kwenye ligi hizo, na mwenzangu Davis Mberia ametembea katika eneo la Mathare na kuzungumza na muasisi wa timu hiyo ya Red Eagles. Hebu tumsikize.
Naam, shukran zaidi mwenzangu. Nipo katika shule ya msingi ya Drive-In eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi, mojawapo ya maeneo ambayo yameweza kutoa talanta chipuka, na ukizungumzia soka basi hapa ndipo makao makuu ambazo talanta hizi zinachipuka na hata kuwafikia viwango vya kimataifa. Baadhi ya vilabu ambavyo vimekuwa mstari wa mbele kuona kwamba vinatoa wachezaji wa haiba ya juu zaidi ni Red Eagles, ambacho klabu kilianzishwa mwaka 2007 na mwanzilishi hapa Josephat. Na upande mwingine pia nitakuwa nazungumza, je, imekuwa kwaje kiasi cha wachezaji kutoka hapa kuweza kuchezea timu ya taifa ya Junior Stars, pakubwa pia na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya soka nchini vikiwemo klabu ya Sofapaka, wana Kariobangi Sharks na hata Murang'a Seal. Bila kupoteza wakati niweze kuzungumza na uongozi mzima na pia wachezaji ambao wamo katika klabu hiki na pia wamepata nafasi ya kuweza kupiga hatua. Sasa hivi niweze kuanza na mchezaji Victor Okello, pakubwa anaichezea klabu ya Sofapaka na aliweza kutoka katika klabu hiki cha Red Eagles eneo hili la Mathare. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na majina, ndio nimekutaja, watazamaji wanakujua, lakini tu kwa kiurasmi yani.
Kwa majina naitwa Victor Odhiambo Okello. Mimi ni mkazi wa huku Mathare, nimelelewa huku, nimegrow huku. Mpira yangu pia nimechezea hapa. Hii kiwanja ndio imenikuza kimpira na hii timu venye inasemekana Red Eagles ndio imenifanya nikafika huko juu.
Ulijiunga na Red Eagles lini? Alafu mapenzi ya soka yalianza ukiwa na umri wa miaka ngapi?
Nilijiunga na Red Eagles 2019 ndo nilianza kucheza mpira na Red Eagles. Nakumbuka nikiwa mdogo zaidi nilikuwa naanza hizi mpira za hapa hapa na pale, hizi post ndogo ndogo, hizo ndo zimeanza nazo, but kiurasmi nimeanza kucheza mpira nikiingia high school. Yeah.
Safari imekuwaje kiasi cha kuona kwamba una sakata saizi kabumbu ya ligi kuu taifa?
Nilianza na Mathare United nikacheza huko season moja. After hapo nika join Murang'a Seal wakiwa NSL, ndo tukapandisha team. Nikatoka Murang'a Seal hii mid season, ndo sasa niko Sofapaka. Tofauti ya hapa na kule juu ni experience. Ndio mpira ni same ndio, lakini kuna changamoto za hapa na pale. Kuna competition pia, kuna pia pressure kutoka kwa technical bench, you must perform. Hiyo ndo changamoto kubwa zaidi kulingana na mpira wa huku chini. Wa huku chini unajua unacheza for fun ili upate nafasi huku juu, na hiyo nafasi ukishapewa huku juu lazima uonyeshe pia na deserve kucheza, juu kuna wachezaji wengine wazuri kama wewe wanataka hiyo nafasi.
Sasa hivi upo na nafasi kubwa ya kujiunga na timu ya taifa. Je, maazimio yako ni yepi wakati sasa hivi unapiga klabu cha Sofapaka?
Maazimio yangu kwanza kubwa zaidi, hata wachana na Sofapaka, ilikuwa ni kuchezea taifa kuu la Kenya. So nikipata hiyo nafasi pia nitashukuru na nitajituma zaidi.
Shukran sana na kila la heri bwana.
Shukran sana.
Huyo ni Victor Okello akisema kwamba tamanio lake kubwa ni kuweza kujiunga na timu ya taifa na hata kufanya vyema. Niweze kuzungumza na wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuna kwamba vijana hawa wanaweza kupata makali hasa uwanjani, mojawapo ya makocha ambao wapo katika klabu hii ya Red Eagles. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na jina.
Kwa majina ni David Mbugua, nimekuwa msaidizi wa kucoach pale Kariobangi Sharks. Nimekuwa mkufunzi mkuu wa timu yao ya vijana wadogo pale Sharks. Nimekuwa mchanganuzi wa timu ya taifa na Red Eagles. Ni kila ambapo wanapata muda naja kusaidia kuna wale vijana ili waweze fika kwa kiwango cha juu.
Imekuwaje sasa kiasi cha kutoa wachezaji wazuri na wewe umekuwa mojawapo wa wale ambao wamechangia?
Ni hisia nzuri na ni motisha kwa wale ambao unashinda kila saa ukifunza kitu, ukiona ameweza fikia kiwango cha kucheza kwa haiba ya juu, na kila wakati ambapo unazungumza na mzazi Ile shukrani ya kijana wake kutoka kwenda nje ni inafurahisha. Vijana wadogo hawana ligi. Ligi ambayo ilikuwa inawakuza enzi ya Jamal, enzi ya Oliech ni Maisa. Utapata ya kwamba ligi kama hizo hazipo tena.
Huyo amekuwa baadhi ya makocha ambao wanasema kwamba huwa anatenga muda wake kuna kwamba anaweza kuwafaa hawa vijana, na anapokuja hapa ndani basi anatoa ufundi wake mzima mzima. Niweze kuzungumza na baadhi ya waanzilishi. Huyu ni kocha pale Josephat. Karibu sana kwenye KTN News. Tuanze tu pakubwa, lengo kuu ambalo hasa ulikaa chini ukasema kwamba mimi nataka kuja na klabu. Lengo kuu lilikuwa nini bwana, na mbona Mathare?
Kitu ya kwanza nimezaliwa Mathare, nimesoma hapa kwa hii shule na nimeona vijana wengi wakipotea, na kuanzisha hiyo team nilianzisha 2007. Nilikuwa na mpira kukuja kucheza ya kutrain, kapata watoto wakasema, tukaanza kucheza pamoja. So watoto wadogo walikuwa wengi, nikaona wacha nipatie watoto chance ni wajaribu kuwakuza. Kaanza kutafuta uniform, nikaanza kutafuta viatu, tukaregister hiyo ligi ya Maisa hiyo 2007, tukaanzia hapo.
Kando na Collins Ochieng na Victor Okello ambao wameweza kutoka humu ndani, wachezaji wepi wengine ambao umeweza kuwapa nafasi daraja la kuweza kuvuka upande wa pili wa mafanikio?
Kwa saa hii wale wengi wenye tunaweza sema tumewasaidia kupata masomo, waweza kupata hiyo funding. Tuko na kijana anaitwa Godwill Wekesa alienda St Anthony, na mwingine anaitwa James ako Dagoretti High. Wameweza kupata nafasi ya kusoma through football. So hiyo inaonyesha amelipiwa scholarship yote.
Kocha, tusidanganyane bwana. Unajua wakati ambao tupo sasa hivi ndani ni wakati wa biashara, na biashara inayohusisha mpunga. Ukitoa wachezaji kuingia timu ya taifa na kuingia vilabu vya ligi kuu, lazima kuna makubaliano ambayo mnaingia ndani katika kandarasi, na mkishafikia kandarasi mpunga unapigwa mezani. Hapa bwana, umepokea kama ngapi hivi ama umefaidika vipi?
Kenya bado, Kenya bado. Kenya kila mtu, hata hizo timu ziko hapo juu zinataka tu kusaidiwa. Ukipata hadi hakuna yote ambayo tumepata. Kwa sasa hatujapata usaidizi wote. Yeah.
Inamaanisha kwamba vilabu vya ligi kuu vinapata wachezaji wako bure bwerere.
Wanatumia, naweza sema wanapata bure juu zile contract watakuambia pale ni tutaangalia, tutafanya. Na ukiangalia mchezaji ukiwanyima alafu akuja rejea hapa, anaweza ingia kwa madawa za kulevya apotee. So bado kijana akuja hapa apotee, unaona wacha akae hapa, siku nyingine anaweza fanikiwa na asonge daraja lingine. Naweza ambia kwa ile nini ya soka inayosimamia soka Kenya, naweza sema tujaribu kuweka seriousness. Tuichukulie kama biashara. Hii mpira si jokes, tuichukulie kama biashara. Na ukichukulia kama biashara itatupeleka mbali. Lakini bado tuko na mzaha mingi kwenye mpira kutoka hapo juu. Yeah.
Shukran sana na kila la heri kocha, kazi nzuri.
Shukran.
Huyu amekuwa mwanzilishi wa hasa klabu cha Red Eagles ambao wanasema kwamba liwe liwalo, lazima hawa bila shaka wachezaji ambao wanatoka katika kitongoji hiki juni cha hapa Nairobi, eneo la Mathare, wanapata nafasi ya kuweza kupiga katika hasa timu ya taifa pia na vilabu tajika humu nchini. Basi tu juhudi ambazo zinapigwa humu ndani kuna kwamba hivi vipaji vinapata hasa nafasi kubwa ya kutesa katika siku hasa za usoni na kuweza kuiweka Kenya katika ramani ya dunia. Kutoka katika eneo hili la Mathare, shule ya msingi ya Drive-In, na kurejesha moja kwa moja studioni.
Basi shukran sana Davis Mbe.